Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Ndio maana ametuita tuzungumze kirafiki.
Wewe kama yani nisi wewe hapo ni yako uamini kwamba ujauzito ni wa kwako. Kwa nini usiniulize nyumbani kwamba ujauzito sio wa kwangu?
Alafu sipendi tubishane.
Ungekuwa upendi ungeniuliza nyumbani. Na hisi wewe unataka, ndio maana umenileta hapa.
Sipendi tubishane.
Unataka yote umeyaleta mwenyewe.
Nilichokuitia hapa tumekuja kuzungumza.
Kuzungumza nini? Nini?
Sasa nitakwambia kitu gani tena kingine ambacho nataka nikizungumze ambacho utanielewa. Nimekuita hapa tuweze kuzungumza.
Basi ongea wewe.
Kwani upende kunielewa?
Basi ongea wewe bana, usisumbue.
Hey, jamani, hey.
Ah, kwa nini napende kunielewa? Sasa kitu gani ambacho hakielewi hapa?
Usigombane jamani, tupo hapa kwenye kutafuta suluhu.
Alafu Aisha, mimi si mtoto mdogo. Mimi nakwambia kabisa kila siku mimi sio mtoto mdogo. Ipo siku mimi nitakuja nitachoka.
Kama hiyo mimba uitaki si unipe talaka niende.
Ah, nitakuja nitachoka.
Choka, kwani kuchoka shilingi ngapi bana?
Aisha, huyu ni mume wako wa ndoa kweli?
Ndio.
Sasa mbona unamjibu hivyo kwa jeuri kwamba choka, kwani shilingi ngapi ndo majibu gani?
Yeye ndo ameanza. Kwa sababu gani? Hawezi kunileta hapa mimi bila kuniuliza nyumbani. Nia yake aulize mimba ni ya nani. Sasa kama yeye hajui mimba ni ya nani, mimi naishi na nani? Si naishi na yeye.
Sasa ndo hata kama hivyo ndo unamjibu hivyo, manake wewe huoni umuhimu wa hii ndoa.
Yaani ndugu yangu mwanamke kama tumekutana msibani kila siku, yani kila siku kuzuzana suzana.
Angekuwa yeye anaona umuhimu asingenileta.
Kama mmekutana msibani.
Yaani kama mwanamke umemtongoza msibani, mmekutana kwenye msibani, basi ni shida, ni shida, ni shida, mimi mpaka nimechoka yani. Alafu kuna wakati mwingine uelewe upo wapi.
Fanya kama tumekutana msibani sasa.
Basi elewa na heshima basi hata sehemu ambayo upo basi. Sio unaongea ongea tu. Huo mdomo nifanyie mimi tukio la kuninyang'anya.
Sehemu gani bana?
Kila siku wanakupenda kukwambia. Huo mdomo utakuja utakuponza.
Wangapi wana midomo na wapo tu hawajawaponza?
Shemeji, loki yako hapa ni ngapi ngapi? Umesema hamna loki, kumbe loki ipo.
Hamna.
Ipo shemeji. Mimi na wewe tumekubaliana tutakuwa marafiki.
Hamna. Hamna sasa unalazimisha.
Shemeji, loki ipo, wewe nitajie tu ngapi ngapi. Mimi niko pamoja na wewe na niko upande wako. Na inawezekana huyu kuna vitu kweli anakufanyia sio vizuri, na mimi nitazungumza naye. Na hata umekuja hapa sio kwa nia mbaya, ni kulengo kuzungumza, kuweka haya mambo sawa. Kama kuna vitu anakukwaza, inatakiwa aache mara moja. Umesikia shemeji yangu? Shemeji, umenisikia lakini?
Nimekusikia.
Sasa mbona unijibu shemeji?
Nimekusikia.
Sawa. Naomba tu unitajie loki hapa. Sitofanya kitu chochote bila ruksa yako. Wala sitoangalia kitu chochote pasipo ruksa yako. Nitahakikisha kwanza mpaka unipe ruksa ndo nifanye kitu chochote. Umesikia shemeji yangu? Basi wewe nitajie tu ngapi ngapi, mimi nitaandika hapa. Hata simu yako sitoigusa mpaka wewe mwenyewe uniruhusu ndo nitaendelea na vitu vingine. Nakusikiliza shemeji.
2003.
2003. Sawa, basi hapa ngoja nijaribu. Mbona inagoma shemeji? Unanipa loki ya uongo.
Ni hiyo. Umekosea labda wewe.
Inagoma shemeji.
Umekosea ni hiyo bana.
Sasa hapa attempt zikiwa nyingi, simu inaweza ika locked. Inagoma shemeji.
Kwani si utoe namba Aisha?
Nitajie tu basi ya kweli.
Toa basi wewe kama unaijua.
Mimi nijulie wapi?
Maana kisukari kimekupanda. Toa basi wewe kama unaijua.
Nijulie wapi? Hivi ninavyokuambia naishi naye mke wangu hata namba yake asili ya simu yake mimi sijui.
Sasa unavyoongea mimi nifikiri unaijua.
Basi shemeji nitajie basi, msigombane.
Sitaji, si anaijua yeye, mwambie akutajie yeye, maana anakoroma.
Hapana, huyu achana naye. Wewe ongea na mimi shemeji.
Aendelee kukoroma akutajie yeye.
Hapana shemeji, sio hivyo. Wewe niambie tu ni ngapi? Mimi ndo nakuuliza shemeji yangu, sio yeye. Nitajie shemeji tafadhali nakuomba. Shemeji. Shemeji.
Kwa nini usimshawishi aliyepandisha kisukari akutajie namba?
Sasa hii simu sio yake, na ndio maana mimi kwa kulitambua hilo nilikuomba wewe mwenyewe muhusika nisaidie. Shemeji nakuomba nisaidie. Mimi niko hapa kwa ajili yako na nafanya vitu vyote kwa ajili yako. Umesikia shemeji yangu?
Sawa.
Ngapi ngapi? Nitajie shemeji tafadhali nakuomba.
Ongeza 6.
Niongeze?
6.
Sasa zinakuwa 5 na huku ni kuna 4 tu. Kuna option 4.
Bana, mimi nimechoka.
Najua ndio umechoka. Basi hiyo ya mwisho shemeji yangu, nakuomba tafadhali. Ili lio la mwisho. Sitokuuliza tena swali lingine. Nitajie tu hilo kingapi ngapi kwa nia njema tu.
Wewe nimekutajia umesemaje?
Umenitajia za kwanza zilikuwa sahihi 2003 zilikuwa 4. Sasa umeniambia niongeze 6 zinakuwa 5 na huku wakati option ni 4.
Unataka nyingine nini?
Kwa hiyo nitajie tu ya kweli ni ngapi ngapi shemeji yangu, nakuomba. Shemeji, unajua ni mtu wa mazoezi. Watu wa mazoezi wanakuwaga ni watu ambao wako sharp lakini wana huruma na wasikivu. Nisaidie basi ngapi ngapi hapa, sio kwa nia mbaya. Na zinatakiwa namba 4 tu kwa sababu huku option zipo 4. Lakini wewe umenitajia hizi 5. Shemeji ngapi ngapi?
Bana, nimechoka mimi.
Brother, basi jaribu kuzungumza naye kidogo.
Unaongea naye nini sasa? Utaongea naye nini huyo?
Wewe umemuoa kwa ndoa kabisa.
Huyu nimemuoa kabisa kwa ndoa ndugu yangu. Yaani ukiona mpaka mwanaume mwenzio nimekuja ndo kama unavyoyaona hayo.
Maana unajua hadi giza limeingia nje, kwa hakuna kinachoendelea hapa cha maana. Shemeji, basi nakuomba nitajie.
Leta nikutolee.
Sawa. Lakini si utaniruhusu nione wakati unatoa? Yeah. Sasa hapo umetoa kwa kutumia Face ID. Nilikuwa naomba utoe kwa kutumia nani namba hizo namba. Yaani ukitoa kwa kutumia Face ID baadaye mimi sitoweza kunani. Kwa hiyo nilikuwa naomba utoe hapo nione.
Wewe shida yako si lokio.
Shida yangu ni loki, sio ya Face ID. Ni ya kuandika nijue ngapi ngapi. Ngapi ngapi?
Shika.
Sasa ungetoa ili nione, tafadhali nakuomba.
Nakutajia shika.
Ah, sawa. Nitajie basi. Nitajie basi shemeji, tafadhali nakuomba. Nitajie.
1006.
1000 1006. Hiyo ndo yenyewe hiyo sasa shemeji, muda wote jamani. Muda wote unashindwa kutuonea huruma wenzako tunahangaika. Ni 1006 ndio inatusumbua hivi. Kweli? Bana brother, tafadhali naomba uniletee Ezra huyo. Brother hapo ndani? Naomba uniletee Ezra. Naomba uje naye tafadhali. Kaa tu hapa brother. Pole sana.
Asante.
Sawa. Shemeji, una mahusiano yote na Ezra hapa?
Hapana. Hapana.
Ezra, una mahusiano yote na shemeji hapa?
Bro, tushaongea muda, sina mahusiano shemeji yangu.
Ujauzito ulionao ni wa Ezra?
Hapana. Ni wa mume wangu.
Ezra, ule ujauzito ni wa kwako?
Hapana.
Mbona unatabasamu sasa?
Sasa mtu tayari kashakwambia ni wa mume wake, afu tena unaniuliza mimi ni wa kwangu au sio wa kwangu?
Basi sawa. Mimi sije ukanirukia hapa brother, Kwa usalama wangu naomba nirudi nikae pale.
Sawa.
Mtazamaji, mimi ngoja nirudi nikae hapa. Nimechoka, ili jambo la leo limekuwa zito, lakini Mungu ni mwema, bado kitambo kidogo tu litaisha. Sawa. Na simu ya Ezra pia nilikuwa nayo. Shemeji, mbona kama umeanza kubadilika sura?
Ah, niko sawa.
Sawa, basi nisaidie tena hii mic yangu nilikupa tafadhali.
Naomba umpe Ezra pale tafadhali brother. Brother, endelea kunisaidia tu. Najua
Nitaweka tu bro.
naomba uweke hapo. Niendelea tu kunisaidia. Najua inawezekana upendi, utaki.
Hamna shida.
Sawa. Lengo tu ni kujua ukweli au uongo brother? Au wewe upendi kumuona mwenzako akiwa kwenye amani?
Tuendelee, tuendelee.
Sawa. Shemeji, hii ni simu ya shemeji. Na loki yako umeniambia ni iko wapi? 1006 ambayo ni loki asilia kabisa hii hapa. Sawa. Brother Ezra, uniambia loki yako ni loki ni 3388. Sawa. Kwenye message. Sasa hapa hamna namna, tunapima ukweli brother. Kwa hiyo sina budi kukagua hizi simu. Tafadhali. Au wewe brother una lipi la kusema?
Mimi sina shida yoyote kaka. Tuko pamoja tu.
Mimi nahisi kuna kitu kati yao. Kwa hiyo kama wao wenyewe wanahisi wako salama, mnatakiwa kuniruhusu nikague hizi simu ili nisiendelee kuwa suspect vibaya. Mimi nahisi nikiwatazama machoni nahisi kuna kitu. Shemeji, nahisi kuna kitu. Kwa hiyo naomba ruksa yako ili niweze kukagua simu zenu.
Hamna shida.
Ezra, nakagua simu.
Sawa, kagua.
Una uhakika kabisa hamna tatizo lolote?
Kagua, kagua.
Shemeji, una namba ngapi?
Moja.
Ngapi?
Moja.
Naomba nitajie namba yako tafadhali.
0 7 1 7.
Mbona umetaja namba nyingi sana?
Ndio.
Naomba urudie tena tafadhali. Umetaja namba nyingi sasa. Sasa ukifanya hivyo ujue tunakuwa tunakuhisi vibaya. Kwa sababu kila kitu ona tunanilia, unatuumbisha yumbisha tu.
Haya, 0 7 1 7 4 6.
Hii namba ni yako kweli? Kweli? Namba ni yako. Una uhakika? Meneja Serenge, naomba unisaidie simu yangu tafadhali. Namba ni yako na uhakika?
Ndio.
Jina lako nani? So, Aisha nani?
Aisha Gerard.
Aisha Gerard. Sawa. Meneja Serenge, naomba unisaidie simu yangu tafadhali. Kama sio namba yako nitajua tu. Na kama namba yako pia nitajua. Wala huna cha kunidanganya. Namba yako hiyo hapo 071745. Sawa. Nitajua tu hapa dakika 0 tu. Kama namba ni yako au sio yako nitajua. Sawa. Namba kweli ni yako. Aisha Gerard Makwinya. Ndio jina lako?
Ndio.
Ndio jina lako Aisha Gerard Makwinya?
Ndio.
Sawa. Unaishi Tabata, Dar es Salaam.
Ndio.
Sawa. Haya. Hii namba yako kwa huyu jamaa huko haipo. Manake bila shaka mlikuwa hamtumii namba kuwasiliana kwa chochote, iwe kwa ubaya au kwa uzuri. Hamjawahi wasiliana na hii namba. Hamna historia hii namba kati ya wewe na wewe kutumika huko. Uongo kweli?
Ni hiyo hiyo.
Ndiyo, ni hiyo hiyo namba, lakini wewe na huyu hamjawahi kuwasiliana kwa namba hiyo. Uongo kweli?
Tunawasiliana na hiyo namba.
Ezra, Hii namba unawasiliana nayo wewe? Sema tu ukweli, kuwa mkweli tu.
Tunawasiliana hiyo hiyo.
Kwa namba hii. Hii namba sio inayotumika kuwasiliana. Msinifanye mimi sina akili, mimi naelewa hizi mambo vizuri sana. Umesikia brother? Hii namba aliyotaja dada ni kweli ya kwake. Na wewe unajua bila shaka.
Naijua ni namba mke wangu hiyo.
Lakini sio namba ambayo wanatumia kuwasiliana, kwa sababu hiyo namba kwenye simu au haipo, ni unsaved na inaonyesha haijawahi kuwepo tu. Na kama ilishawahi kuwepo huko nyuma ilitolewa hata kwenye system ya history kwamba imewahi kuwepo kwenye simu hii. Kwenye phone book history haipo. Naomba nitajie namba yako tafadhali. Namba yako ya simu. Nitajie tu. Usiwe na wasiwasi, kama issue ni pale mimi nitaikata, nitaipunguza, watu hataipata.
0775. Andika 0775
07
75 25.
07 75 25. Na hii namba pia haipo kwenye history ya wewe kuwasiliana na shemeji. Hii namba ni yako kaka?
Ni ya kwangu.
Kweli?
Si ndio naitumia, piga hapo simu si hapo.
07 75 25. Ezra Rashid Karim ndio jina lako?
Ndio.
Sawa. Kweli hii namba ni yako, hujadanganya. Ila hujawahi kutumia kuwasiliana na shemeji inaonekana.
Sasa simu yangu hiyo hapo. Yaani hiyo ndio simu ambayo ninatumia. Ukisema sijawahi kutumia ndio inakuwa.
Sasa tatizo hiyo namba tukiweka kwenye simu ya shemeji ni ngeni, ni unsaved. Na yani nyinyi mlichokifanya mimi nakielewa kwa sababu brother alishanielekeza. Unganisha doti, uliniambia kuna simu yenye namba ya siri ambayo hujawahi kuiona, uliniambia ulikuta kwenye simu ndogo.
Sijawahi kuangalia hiyo namba, nimechukua nani?
Nipatie hiyo namba. Nipatie. Yaani hapo utaunganisha doti. Mimi nilishaanza kuona. Yaani hapo kuna kitu hakipo sawa. Na sifanyi hivi kwamba mimi ni mbea au mshambenga sana, hapana. Ila mnachomfanyia brother sio vizuri. Mnamzeesha huyo brother. Unaona anaonekana kama kijana mzee, kumbe ni kijana mdogo tu. Nipatie hiyo namba brother.
Hiyo namba ni
Naomba tu nipige picha kwenye simu yangu hapa. Iko wapi? Ngoja. Hiyo ni namba ya mke wako, si ndio? Ambayo uliikuta kwenye ile simu.
eh.
Nitajie. Hii ni simu ya Ezra, nitajie. Tuone hiyo namba kama huku ipo kwenye simu ya Ezra au haipo. Nitajie. Nitajie tu, usijali, nitaikata. Kama issue ni kwamba unahisi namba zao zitakuwa mtandaoni, hapana, nitazikata. Wewe nitajie.
Hii namba ni 07.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.